Naitwa Damasi Francis Madembwe, ni mkurugenzi wa Double Natural Product. Sisi tumeanza shughuli zetu toka mwaka 2017 tukiwa tumepanga chumba moja kati ya vyumba kwenye maeneo ya SIDO. Kwa hiyo kwa mwanzo kabisa tulikuwa tupo kwenye, nilikuwa nipo mchanga sana, kama ambavyo tumeona awali kwamba nilikuwa natengenezea kwenye boksi na nilianza na dumu moja. Kwa hiyo kila hatua zinapokuwa zinazidi kwenda, unataka kuongeza wateja,
Kidogo. Ulikuwa unatengenezea nini? Eleza kila kitu, wewe unafanya nini bwana?
na chukua kwa naifunga kama hivi, ambayo sasa kwenye masoko huwezi kufika nayo ikiwa hivyo. Huwezi kufika nayo ikiwa haina barcode, huwezi kufika nayo ikiwa na TBS, utafika nayo kwa njia kama za kuunganisha unganisha. Mwisho wa saa ikabidi nijiunge na SIDO, kwa sababu SIDO ndo wao wanachukua wajasiriamali wadogo wanawaendeleza kwenye kile kitu ambacho wanafanya. Kwa hiyo wao baada ya kunichukua walinipatia chumba kama mjasiriamali mdogo ambao niko kwenye kitamizi au wanaita incubator. Kwa hiyo pale sasa wao wanakuwa wanakupa muongozo, lebo kama ulikuwa umeiandika vibaya, kama labda sabuni upande mmoja labda caustic inazidi au inapungua au inakuaje, wao wanakupa muongozo sasa, wanakutanisha na wataalamu. Baada ya kukutana na wataalamu kuhusiana na sabuni, kuboresha sabuni, sasa wanaanza kukutanisha na masoko. Wao sasa wanachokifanya kwenye masoko, hatua ya awali kabisa wao wanaandaa maonyesho. Wanakuwa wanakupeleka maonyesho, hata kama maonyesho yanafanyika labda Zambia au yanafanyika labda kusini mwa Tanzania au kaskazini, wao wanachokifanya na kupakilia mzigo, mnafika mpaka kwenye maonyesho. Na kule kwenye maonyesho kinachotokea ni kwamba gharama za kufanya maonyesho kwa kawaida kwa siku ya mita huwa ni 900,000 na point. Lakini kwa mjasiriamali ambaye yuko chini ya SIDO, kwa mfano Sabasaba, sisi tunashiriki kwa 120,000. Tunashiriki maonyesho ya Sabasaba ambayo kwa siku ya mita hizo hizo kuna anayelipa 900,000. Kwa hiyo Wizara ya Viwanda na Biashara chini ya wakiwa wanawasimamia SIDO sasa ndio wanatusaidia kwenye hizo gharama sasa za ushiriki wa maonyesho. Pamoja na ushiriki wa maonyesho kuwa hivyo, lakini pia kule kwenye maonyesho tunakutana na wateja. Kutana na wateja ambao sasa wengine sasa wakawa wanaendelea kukosoa. Mbona huna TBS? Mbona huna TBS? Mbona huna TBS? Mbona huna TBS? Nikiangalia chumba ninachofanyia kazi ni kidogo. SIDO walichokifanya ikabidi wanipe eneo niweze kujipanua sasa. Maanake ili uweze kupata TBS, huwezi kupata TBS ukiwa kwenye chumba kimoja. Lazima uwe na sehemu ambazo zinajitosheleza. Kwa hiyo SIDO wakanipa eneo nikajenga ili jengo ambalo sasa baada ya kuwa hapa sasa nakuwa na chumba, nakuwa na sehemu ya uzalishaji ya kuchemsha mafuta inajitegemea. Sehemu ya kufanyia process kutoka mwanzo mpaka mwisho inajitegemea. Sehemu ya kubadilisha nguo inajitegemea. Sehemu ya ofisi inajitegemea. Sehemu ya kuhifadhi mzigo uliozalishwa inajitegemea. Kwa hiyo sio tu kupata eneo kwa maana ya kuzalisha kawaida. Ili uweze kukidhi vigezo, ili uweze kupata TBS lazima uwe na hizo taratibu. Kwa hiyo baada ya kumaliza kujenga nimehamia hapa na mwaka mmoja sasa hivi nakaribia miaka miwili. Kwa hiyo mwaka 2022 ambao ni mwaka jana ndio nilianza kufanya process ili ziweze kupata TBS. Nilijitupa moja kwa moja kwamba nataka bidhaa zangu zote zipate TBS. Kwa nini niliamua kwamba zipate TBS? Kwa maana ujasiriamali mdogo, SIDO wananitambua mimi ni mjasiriamali mdogo. Nikiingia kule sokoni, tumeweka bidhaa kwenye shelf, hii ni ya kwangu, hii ni ya mtu mwingine, haitajulikana kwamba hii ni ya mdogo, hii ni ya mkubwa. Zote ni biashara. Nikaona sasa kule sokoni wananiambia hatuwezi kupokea bidhaa yako haina TBS. Najaribu kuambia mimi nasimamiwa na SIDO, akamwambia mradi hauna TBS sisi hatuwezi kupokea. Hauna TBS, hauna barcode, sisi hatuwezi kukupokea. Kwa hiyo ikabidi nianze kufanya hizo process. Nimefanya process tarehe 16 mwezi wa 11 ndio nilipopata TBS Mark 4. TBS Mark mojawapo ni hapa, ambayo hii sasa ni ya hii Afro Black Cruiser. Hii ndio TBS Mark yake. Wote tunatengeneza Afro Black Cruiser, lakini ili uweze kuipeleka kwenye soko kubwa lazima uwe na TBS. Kwa hiyo ya pili kwa kawaida, ili uweze kusogea ni lazima uchague namna gani ambavyo, pamoja kwamba mimi naweza nikana mapenzi yangu na namna gani naboresha lebo, labda na kwenye lebo niandikeje, huku niandikeje.
TBS pia ndio wamekuwa nani, watu wa SIDO ndio wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha maelezo ya kwenye lebo na namna ya kupaki, harufu labda iweje, wao wamehusika kwa 100%. Kwa mimi naweza nikasema nashukuru sana SIDO kwa hapa wanapoendelea kunifikisha, kwa sababu mimi lengo langu sio kuishia hapa, lengo langu mimi ni kusogea mbali zaidi.
Hali ya uzalishaji ilikuwaje hapo awali na sasa uzalishaji umeongezeka au?
Uzalishaji umeongezeka kwa 75%. Naweza nikasema mimi nilikuwa niko kwenye 25%. Nimeongezeka kwa 75% kwa sababu kule kwenye maonyesho ninakoenda nakutana na watu wengi, sana ambao wanataka kuwa maajenti wangu. Kwa hiyo maajenti wameongezeka. Kwa hiyo bila SIDO huko nisingeweza kufika, lakini hao maajenti ambao nimewapata walio wengi nisingeweza kuwapata.
Hali ya soko ikoje?
Hali ya soko ni nzuri kwa sababu Watanzania wengi sasa hivi wanataka kutumia vitu vya asili tofauti na kipindi cha nyuma. Kwa mimi nilikuwa na wakati mgumu, kwanza bidhaa yangu ni duni, lakini haina vigezo vinavyotakiwa, haina TBS, haina barcode. Kwa hiyo bidhaa ilikuwa duni na haina vigezo. Kwa hiyo sasa hivi kila kitu unaona kinaenda sawa.
Umefungua eneo la ajira sasa kwa upande wa Tanzania, pengine nini tamko lako kwa serikali katika kuunga mkono?
Ambacho mimi naiomba serikali, siwezi kusema naweza nikaitamkia, na naiomba SIDO imebeba mzigo mkubwa kwa sababu inamtoa mjasiriamali huku chini kwenda kumfikisha eneo fulani hivi. Sasa kwa serikali inavyokuwa inampokea huyu mjasiriamali ambayo SIDO imemlea, kuna baadhi ya maeneo ambayo nafikiri inatakiwa kama kuyaweka sawa. Kwa mfano, ukichukua bidhaa kama hii, si huwa tunasafirisha mizigo. Kwa mfano kipindi kile ambapo SIDO wananisimamia alafu sina TBS. Kuna wakati niwahi kufunga mzigo naenda nao kwenye maonyesho, polisi wakawa wameukamata. Wanakuta sabuni imefungwa kama hii, anakwambia wewe huwezi kutengeneza sabuni kama hii. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo. Anakwambia Tanzania hamna mtu wa kutengeneza sabuni kama hii. Kwa hiyo inachukua muda mpaka wakati mwingine tunajaribu mpaka, kwa mfano unasafisha mizigo yako usiku, unajaribu mpaka kumsumbua meneja. Meneja wa SIDO aseme kama anakutambua. Mpaka meneja wa SIDO alituandikia hii barua. Baada ya kuona taasisi zingine inakuwa ni vigumu kututambua, ikabidi SIDO ituandikie hii barua. Hii barua ni ya inamhusu Double Natural Product, ambayo inazungumzia kwenye taasisi au kwenye mamlaka zingine zinazohitajika. Kwa mfano kuta mimi sijafikia kiwango cha kupata cha kulipa kodi, kwa mfano kwa kutumia mashine, kwamba huyu bado ni mjasiriamali mdogo anatafuta soko. Ingawa kwa sasa hivi mimi mwenyewe automatic nalazimika nipate ile mashine kwa sababu nimefanya mazungumzo na maduka ya masupermarket makubwa ambayo yanasimamiwa na Wahindi. Wao wanataka uwe na EFD mashine. Wao wanataka utoe risiti ya mashine. Hawajalishi tena kama wewe ni mdogo au vipi. Bahati nzuri sasa kwa sasa hivi serikali pia napo imejaribu kuturahisishia kwamba kuna tofauti na mwanzo, zile mashine za EFD zilikuwa zinauza pesa nyingi. Lakini sasa hivi nimeshamaliza kujaza fomu ya kupata risiti ya mashine ya bei ya kawaida. Kwa ndio kinachoendelea sasa. Kwa mimi sitatumia tena hii barua kwa sababu mizigo yangu itakuwa inaenda na vibali. Ina TBS, ina barcode, ina nalipa kodi, kwa hiyo sio shida.
Labda katika shughuli zako umezalisha ajira kiasi gani?
Mpaka sasa hivi niko kwenye 25, wale wa 20 ni wale wa muda. Wale wa muda ambao ni maajenti wangu ambao tunalipana kwa percent. Yaani kwa mfano mimi nimwambia hii Avocado Gold Tea nataka mimi uniletee shilingi 3000. Lakini mteja atakayepiga simu wa hilo eneo mimi nitamwambia inauzwa 5000. Kwa hiyo atauza 5000, yeye atachukua 3000. Mimi nitachukua 3000, yeye atachukua ile 2000, lakini atakuwa ameuza 5000. Kwa hiyo nina watu ambao sasa unajua kulingana na ajira kwa kuwa ngumu, tumekuwa tunafanya kazi kwa kuaminiana. Tunaandikishiana mikataba ya muda ambayo yeye yule mtu atafanya kazi anaifanya ile kama ajira yake sasa. Yeye anaifanya kama ajira yake, ingawa mimi nipo naye kama kwa muda. Anaweza kawa kudumu kulingana na anavyofanya kazi. Kwa hiyo unakuta ukudumu unakuja kupotea pale ambapo anakuwa sio mwaminifu.
Kwa hiyo una freelancer 20.
Yeah. Lakini hao watano ndo ambao niko nao kiwandani, ambao ni permanent.
Okay, na bidhaa zako unazisafirisha wapi na wapi? Soko lako liko wapi na wapi?
Kwa Tanzania nzima masoko makubwa, soko moja liko Mwanza, moja liko Arusha, moja liko Dar es Salaam, lakini la nne liko upande wa kusini, Mtwara na Lindi.
Lakini Zambia huwa tunaenda kwenye maonyesho, Zambia International Trade Fair, ni kama haya yanayofanyika ya Sabasaba. Yeah.
Utofauti wa bidhaa zako ni zipi? Maana kuna kukopi kwingi, mtu anaweza kaiga na hivi na wewe yaani umejidefend vipi kwamba hii ndio bidhaa yangu hata ukikuta mahali?
Kwa mfano kuna hizi modi. Modi nilikuwa nakuonyesha pale awali. Mimi nimedefend ndani humu, ukifungua hii sabuni ina jina langu DNP. Nimeigonga muhuri. Na mtu front tu, unajua mtu hata kifoji sahihi yako utajua kama hii imefojiwa. Kwa mimi cha kwanza hii modi ya sabuni yangu inatoka kwa shape fulani, lakini pia kuna jina la DNP. Yeah.
Mi bado hujaenda kwangu, nitaka kujua fursa serikali, yani pengine ulikuwa unaomba serikali kusaidia kufungua fursa, kwa sababu hapa unafungua ajira kwa vijana, kwa kina mama, sio na pengine hata na wazee, kwa sababu unachokifanya ni kitu kikubwa.
Ndio. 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 Ndio.
Support kuiomba serikali, pengine labda Wizara ya Viwanda na Biashara, pengine ije kukupa nguvu ya uwekezaji pia kwa ajili ya kutanua wigo wa ajira.
Uwekezaji ambao nauhitaji mimi hapa, yani kwa mfano mimi ni kama siwezi nikasema yani kunikopesha. Kwa kimsingi kabisa mtu anayekuwa kwa Tanzania hapa huwezi kumkopesha. Utamkopesha afu utammaliza. Kama wanaweza mimi wakanipa kama grant kwamba kuniongezea mtaji. Sio kunikopesha, kuniongezea mtaji. Kwa mfano, nitakupa mfano mdogo ambao kuna shirika linaitwa Farm Africa. Wao baada ya SIDO kunipeleka mimi kwenye maonyesho Morogoro, Farm Africa waliniona. Baada ya kuniona Farm Africa, wakasema tunataka kusaidia watu wanaofanya shughuli za mimea. Kwa hiyo nikaipromote hii avocado na hii castor oil. Wao walichokifanya waliwasiliana na SIDO, wao wakanisaidia kunisaidia kutanua soko. Sikukopa. Yaani hakuna tulichoahidiana. Walisaidia kutanua soko, wakaniambia niseme changamoto yangu nyingine ni nini. Nikasema namna ya kuhifadhi mahesabu. Walikuja wakanifundisha program mimi inaitwa QuickBook, ambayo kama ingekuwa ni kusoma ilikuwa ni milioni 1,500,000. Lakini hapo Farm Africa mimi walifundisha bure. Kwa hiyo kwa upande unaosema sasa, kwa mfano kuniongezea mtaji kama serikali, ni kama walivyofanya Farm Africa, kwa sababu ile milioni 1,500,000 ambayo mimi wamenilipia wametoa wapi? Sasa hilo ni shirika. Kwa upande wa serikali ingekuwa na nguvu kubwa zaidi. Kwa ambacho mimi ili niweze kuongeza ajira kwa vijana, maana serikali mimi niongezee mtaji.
Okay.
Yeah.
Penye mafanikio hapakosi changamoto. Hizi zipi ni changamoto ambazo bado unaziona kwako? Na unaweza ukazungumzia pengine na hizi package unazipata wapi? Hivi vifungashio. Ndio.
Na hapo bi yake package hapa unaona kuna picha za watu na nini, labda hao watu wanalipwa na hizo picha ulizoziweka au ni watu ambao wanafahamiana nao na
Zamani ilikuwa hizi picha zilikuwa zimefungwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi hizi picha unazoziona hapa, unavyo download ndio unapolipia. Ni sawa na unaweza labda unafungua unaangalia muziki wa mtu fulani. Pale unapolipia bando ndio unapokuwa unalipia hii. Tofauti na zamani. Walikuwa na complain zamani, mtu ametumia picha yangu, ilionekana kila mtu aifunge picha yake. Mtu anavyoichukua picha yako ameshailipa. Ndio ilipo kwenye package. Lakini kuhusiana na package bado tuna shida kubwa, hasa Mbeya. Kuna printer ya serikali, kulikuwa na ile wanaita print pack.
print pack.
Ile ndio tungeprint bei kwa bei ya chini zaidi. Fikiria hii lebo mimi naichapa kwa shilingi 40. Hizi lebo zote zinazoziona hizi, ukiacha hizi za mafuta, hizi unazoziona mimi nachapa Dar es Salaam. Nachapa kwa shilingi 40. Lakini kama ningeprintia kwenye printer ya serikali, maana yake ingekuwa iko chini zaidi. Kwa hiyo ambacho mimi naweza nikaomba serikali ijaribu kuimarisha vile vitu ambavyo vinaweza vikawasaidia wajasiriamali. Kuna wakati walituahidi kwamba shirika la SIDO watatufungulia, watatengeneza, watakuwa na mashine ambazo tutakuwa tunanunua vifungashio kama hivi. Walituahidi kama sijui hicho kiwanda kinaendelea au bado, lakini walituahidi kama watashughulikia hilo swala kulingana na sababu lenyewe SIDO ndio imebeba wajasiriamali wote unaoona wanakuwa. Wajasiriamali tunaoona wanakuwa wametokea SIDO. Sasa SIDO imeangalia changamoto kutoka muda mrefu. Na ndio maana mwanzo kabisa nikawa nimesema SIDO imebeba mzigo mkubwa. Sawa? Inatakiwa itengeneze, inaonekana inamalizia kiwanda kwa sababu ni ahadi ya muda mrefu, inaonekana inashughulikia hii kiwanda kwa ajili ya makopo. Kwa mfano kopo hili hapa linatakiwa litoke Nairobi lije hapa. Lakini kama kungekuwa na sehemu ya serikali ya kutengenezea makopo, maana swala lingekuwa kwetu rahisi.
Mpango wako sasa wa baadaye, tumeona umeanzia chini.
Mpango wangu wa baadaye, hiyo mashine uliyoiona hapo hiyo maximum inauza milioni 10 au milioni 12. Lakini na mchakato mimi wa kutengeneza hiyo sabuni unachukua siku 2 ili sabuni iweze kutoka. Leo hii nitafanya pale kwenye mafuta pale nje, nitaleta ndani, nitafanya nini kama mnavyoona. Sitafanya siku hiyo, hizo tambo tunazo zimetoka sio za leo. Process niliyokuwa nazungumza mwanzo imefanyika jana. Kuna mashine ya mtumba inauzwa na milioni 130. Yenyewe unaweka mafuta, unaweka caustic soda, unaweka maji, unaenda kusubiri sabuni kule. Kwa hiyo kwa siku unaweza kutengeneza katoni 5,000. Sasa mimi hapo nazungumzia kwa mwaka, naweza nikatengeneza katoni 5,000 au 10,000 kwa mwaka. Lakini ukiwa na hiyo mashine unaweza kutengeneza katoni 5,000 kwa siku. Yaani hapo mimi naweza kusema naiomba serikali bwana ifunge mipaka. Mbeya sitaki sabuni ije. Kama unaweza kutoa katoni 5,000 kwa siku au kwa masaa, baada ya masaa 8 katoni 5,000 zimetoka, baada ya masaa 8, masaa 16 manake masaa 16 umetoa katoni 10,000. Sasa katoni 10,000 unamaanisha katoni moja ni pisi 72. Mara 5,000 ni pisi ngapi? Mara 10,000 ni pisi ngapi? Unaona? Sasa maana yake hapo sasa mimi nafanya kazi usiku na mchana, nitafanya kazi usiku na mchana.
Kwa hiyo kwa sasa
Kwa sasa hivi ni kidogo kulingana na uwezo wa mashine, naweza nikazalisha katoni 50, naweza nikazalisha katoni 100 kwa siku.
unazalisha kiasi gani?
Yaani kuitafuta katoni 500 unazungumzia wiki moja. Katoni 500. Kwa hiyo unaona gap lilivyo kubwa kati ya mimi na mjasiriamali, labda huyo anaweza kujiita labda wakati ambaye anazalisha katoni 5,000 kwa siku. Mimi nazalisha katoni 500 kwa wiki. Unaona ambavyo niko nyuma. Kwa hiyo ndoto zangu hata nikiingia kwenye mtandao nikiangalia hivi na bado.
Pengine uliwahi.